Viweze kukaa ndani ya ufalme.
Amen.
Ufalme wa Mungu unapokuja unatawala kila kitu ambacho kiko kwenye hilo eneo.
Amen.
Ninaongea na mtu mmoja.
Amen.
Msalimie jirani yako, mwambie ulete ufalme kabla ya kile kitu unafanya.
Ulete ufalme kabla ya kile kitu unafanya.
Unajua kwa nini saa nyingine tunaweza tukakwama? Tunafanya vitu nje ya ufalme. Ni wana wa ufalme wanaofanya kazi nje ya ufalme.
Ndio.
Na Mungu anataka tukiwa wana wa ufalme tufanye vitu ndani ya ufalme.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ufalme wa Mungu ukija, kuna vitu vinavyoashiria kwamba ufalme wa Mungu umeshawasili. Ufalme wa Mungu ni katika roho, lakini kuna vitu vinatendeka katika mwili vinavyoonyesha sasa kwamba ufalme wa Mungu umeshaingia madarakani. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Lakini ninachotaka uone ni namna ambavyo hao watumishi wawili, Yohana pamoja na Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, walipotaka kuifunua Injili, kabla ya kuhubiri ile Injili mbele za watu, anazungumza kwanza juu ya ufalme wa Mungu na namna ya kuuingiza. Na anawaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Unajua kitu kilichokaribia ni kama vile mtu anabisha hodi kwamba amekaribia kwenye nyumba yako, lakini hawezi kuingia mpaka umefungua mlango. Ufalme wa Mungu haijalishi uko karibu kiasi gani, hauwezi kuingia mahali mpaka toba imefanyika.
Amen. Ndio baba.
Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa uko karibu, lakini bila toba hauingii. Toba inaruhusu sasa ufalme wa Mungu kuonekana. Sio kwamba ufalme wa Mungu uko mbali, lakini hauwezi kujidhihirisha mpaka toba imefanyika.
Amen.
Toba ni mlango wa ufalme wa Mungu kuingia mahali.
Amen. Amen.
Dhambi ni mlango wa ufalme wa shetani kuingia mahali.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa nini toba? Kwa nini toba ni muhimu kwa ajili ya ufalme wa Mungu kuingia mahali? Dhambi ilipoingia duniani ilimnyang'anya Adam na uzao wake title deed ya dunia. Sijui kama umeelewa kitu nimesema. Sema dhambi ilipoingia,
Dhambi ilipoingia.
Adam aliuza title deed. Aliuza lizi yake. Lizi ya dunia ikaingia mikononi mwa mwingine, na dunia yote ikawa mikononi mwa shetani kihalali. Tunapotaka kuichukua lazima tuanze na toba, maana yake kosa ndo limeingiza.
Amen.
Ninaongea na mtu mmoja. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako nikuonyeshe kitu. Dunia yote haiko mikononi mwa Adam. Dunia yote iko mikononi mwa shetani. Sio mimi naongea, ni Biblia. Tutasoma Biblia. Sasa kama dunia imewekwa mikononi mwa shetani, na wewe unataka eneo la dunia ulimiliki, ili umnyang'anye shetani lazima toba. Toba inaondoa lizi kwenye hilo eneo.
Amen.
Kwa hiyo inakuwa hilo eneo ni kama umejikatia wewe, unaambia shetani kuanzia hapa, hapa sio kwako. Hapa ni kwangu na Mungu wangu.
Amen. Amen.
Hata kama kwingine utatawala, lakini sio hapa.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Okay, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Kwa nini toba? Kwa nini toba?
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 19.
Ndio.
Biblia inasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Ndio. Tajua kwa sisi tu wa nani?
Wa Mungu
Tu wa Mungu. Yaani sisi ni familia ya Mungu, lakini dunia yote tunayokaa iko katika yule nani?
mwovu.
Hivi naongea na mtu mmoja, kama naongea na mtu mmoja anipungie mkono pale alipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sisi tu wa Mungu, maana yake ni familia ya Mungu, lakini wanaoishi kwenye dunia ambayo sio ya kwao. Dunia yote iko katika yule mwovu. Dunia yote. Hiyo ni Biblia imesema. Sio kitabu cha Abunuwasi.
Amen.
Ni Biblia, neno la Mungu limesema.
Hallelujah.
Dunia yote, dunia yote imewekwa katika yule mwovu. Maana yake yule mwovu ndio mwenye uhalali nao. Na Yesu mwenyewe akiwa duniani alisema neno moja la ajabu. Akasema anakuja mkuu wa ulimwengu huu na hana kitu kwangu.
Amen.
Aliyemuita mkuu wa ulimwengu ni Yesu kwa kinywa chake. Nachotaka uone, Adamu alipokosea Alikabidhi dunia kwa shetani.
Ndio.
Alinyang'anya uhalali wa kumiliki, akamiliki mwingine. Dunia yote ikaingia mikononi mwa yule mwovu. Okay. Sasa sisi ni wa Mungu na tunataka kumdhihirisha Mungu kwenye dunia ambayo hatuna lizi nayo, iko kwenye lizi ya mtu mwingine. Ili tuweze kumdhihirisha Mungu, tunaenda tunakata eneo, tunasema kia tumekata. Ile eneo shetani sio la kwako.
Amen. Amen.
Tunalinunua kwa damu ya Yesu, tunalilipia damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Tunapotubu ni kama tunanyang'anya lizi, kwamba kwenye hilo eneo shetani anakosa uhalali.
Amen. Amen.
Na ndio maana yale maeneo ambayo yana maombi ya kina, hata saa nyingine wachawi wanaweza wakapita juu wakadondoshwa kwa sababu hilo eneo sio la kwao.
Amen.
Kuna siku walikatiza pale kambi ya chupa, walidondoka. Dondoka moja pale. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Siku nyingine nikawa ninakuja ofisini, nikamkuta mmoja amedondoka pale kwa Ngulelo. Yuko pale hana nguo hata moja. Na ilikuwa ni asubuhi. Sasa unajua watu wanamwangalia pale wanamshangaa. Unajua alijibadilisha ghafla akawa kuku. Baada ya kuwa kuku akawa chuma. Wakabaki na chuma hapo, ameshaenda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Lakini nini kilimdondosha? Hilo anga alipita kwenye anga ambalo lina lizi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo atakiwa akatize huko juu. Akikatiza huko juu ufalme unamshughulikia. Wewe nikwambia sisi tunaweza tusijue, lakini kama hilo eneo lina lizi ya ufalme wa Mungu, Mungu analimiliki kihalali, hakuna cha shetani kinatakiwa kiendelee kurandaranda hapo.
Amen.
Kikikatiza lazima ufalme ushughulike nacho.
Amen.
Hivi ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Hatuwezi kuufifisha ufalme wa shetani mpaka tumeuwekeza kwanza ufalme wa Mungu, ili ufalme na ufalme ushindane.
Amen. Ndio.
Vinginevyo tunaweza tukafika mahali tukaishi kwa ugumu sana. Sasa kwa sababu ufalme wa dunia hii uliingia kwenye mikono ya shetani kwa makosa yalipotendeka, ili tuweze kurejesha lazima tushughulikie kosa kabla hatujaleta ufalme. Kitabu kile cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 14. Tunaongea kwanza kwa nini toba? Kwa nini toba? Kwa nini tutubu?
Warumi 5 mstari wa 12 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Hallelujah. Ndio.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Mstari wa 14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, na iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananao na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Asante sana. Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi ilifanya nini?
Iliingia.
Iliingia ulimwenguni. Na angalia, baada tu ya dhambi kuingia, kuna utawala mwingine uliingia. Na ule utawala ukatawala katika mauti. Mungu anatawala katika uzima, shetani anatawala katika mauti. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba kosa lilipotendeka, kuna utawala mwingine uliingia madarakani, kuna utawala mwingine uliingia madarakani. Na hapo ndipo tunapopata ule waraka wa Yohana sasa kwamba dunia yote ilienda kwa yule mwovu baada ya hilo kosa. Dunia yote. Adamu alipofanya kosa alikuwa mmoja tu, lakini angalia, utawala wa giza haukumtawala Adamu, umewatawala na wale ambao hawakufanya kosa linalofanana na la Adamu. Maana kila mwanadamu akizaliwa anakuwa kwenye utawala ambao ameurithi kutoka kwa babu. Maana yake shetani alipoachilia utawala ni kama tunakuta dunia imerithiwa na shetani. Kwa hiyo tukizaliwa tunazaliwa kwenye dunia ambayo miliki yake ni shetani ndio anayo. Alafu ghafla tunaokoka, tunataka kumtumikia Mungu na ufalme wa Mungu ustawi. Lazima ujue namna ya kucheza na ufalme. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Vinginevyo kuna vitu haviwezi kwenda. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 10. Tusome Yeremia.
Kuna vitu haviwezi stawi. Ili tuweze kuona vya Mungu vikistawi, lazima tujue namna ya kuleta ufalme kwanza.
Yeremia 1 mstari wa 9 na wa 10.
Ndio.
Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Ndio.
Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anaongea na Yeremia. Yeremia ni nabii. Yeremia sio mfalme. Useme kwamba anaenda kuchukua majeshi ili akapigane. Lakini Mungu amemwambia, nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa. Nimekuweka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nachotaka uone, kuna kitu Yeremia alitakiwa ashughulike nacho cha kiroho kabla ya kuachilia kile cha kiroho alichobeba cha kimungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu alitaka Yeremia akifanye. Ili cha kimungu kistawi, lazima cha shetani kishughulikiwe.
Ndio.
Ili ufalme wa Mungu ustawi mahali, lazima ufalme wa shetani ushughulikiwe.
Ndio, ndio.
Hujashughulikia ufalme wa shetani, kile cha Mungu kitasuasua sana.
Kweli.
Ukiona kazi ya Mungu inasuasua mahali, kuna namna ufalme wa Mungu haupo. Sio kwamba hiyo sio kazi ya Mungu, lakini inawezekana haiko ndani ya ufalme. Na ili istawi inatakiwa iwe ndani ya ufalme.
Ndio, ndio.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa namna ya kuuleta ufalme ni lazima toba. Toba inamnyang'anya shetani uhalali kwenye eneo. Sikiliza nikwambie. Nikikuuzia shamba langu, nikisha kupa hilo shamba na ukanipa hela, ukinikuta kwenye hilo shamba tena unaweza ukanifunga, na nilikuwa la kwangu. Hivi naongea na mtu mmoja. Nikuuzie shamba lenye migomba, alafu baada ya kupokea pesa yako na tumeshaandikishana mkataba, unanikuta kule ndani nakata migomba kama vile jana. Haiwezekani tena niwe na uhuru na hilo shamba. Ni kweli lilikuwa la kwangu, lakini maadamu nimeshakupa kihalali, hakuna namna na haki tena na lile shamba. Lile shamba ni la kwako kihalali. Na ukinikuta huko ndani una uwezo wa kunifanya chochote kwa sababu hilo shamba sio la kwangu tena. Ndivyo ilivyo tunapochukua eneo na kulikabidhi kwa Mungu. Shetani haruhusiwi kukamata kilichoko huko ndani, na tunaweza tukashughulika naye kihalali kwa sababu lile eneo sasa haliwi la kwake, linakuwa la miliki kwa ajili ya Mungu wetu.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wewe nikwambie, ukimfukuza shetani kabla hujachukua eneo, shetani atarudi asubuhi. Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Fukuza ndege ambaye ana kiota chake, atakimbia saa upo. Rudi baada ya muda utamkuta kwenye kiota.
Kweli.
Ukitaka shetani akose uhalali, chimba vile vitu vinavyompa haki ya kuendelea kukaa hapo.
Ndio.
Na moja ya kitu kinachompa haki shetani mahali popote ni kosa. Uovu unampa shetani hati miliki. Na ndio maana baada ya kosa kutendeka, wewe nikwambie, aliyekimbia kwenye bustani ya Eden sio shetani, ni Eva pamoja na Adam.
Ndio.
Shetani alikaa pale na macho makavu. Mungu anamhukumu shetani, yuko pale na macho makavu. Shetani anasimamaje kwenye uwepo wa Mungu? Kosa likishatendeka, shetani anakuwa na kiburi cha kukaa hapo.
Kweli.
Hivi ninaongea na mtu mmoja.
Amen.
Ukitaka kuvunja kiburi cha shetani mahali popote, fanya toba.
Ndio.
Toba inamuondolea shetani uhalali, inamuondolea shetani mashiko.
Ndio. Amen. Amen.
Ngoja nikwambie, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi
Wote tulioko hapa tulishawahi kutenda dhambi, hatujawahi kutenda dhambi?
tumetenda
Nini kinakufanya sasa unakuwa wa Mungu? Ni ile toba ya siku moja.
toba. Amen.
Ile toba imemnyang'anya shetani uhalali wa maisha yako milele. Hana namna tena ya kukushikilia, hata akitaka hawezi.
Amen.
Kama toba imekunyang'anya kwa shetani milele, toba pia inaweza ikamnyang'anya shetani eneo milele.
Amen.
Na eneo likawa la Mungu kihalali.
Amen.
Na likishakuwa la Mungu, fanya kazi ya Mungu hapo.
Amen.
Fanya biashara hapo.
Amen.
Fanya kila kitu unafanya hapo.
Amen.
Utaona mbingu ikiwa upande wako.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua tunakuwa wana wa Mungu, tunafanya kazi kwenye himaya ya shetani.
Alafu tunashangaa kwa nini vitu haviendi. Fanya vitu kwenye himaya ya Mungu, Mungu atakuwa upande wako. Usimlete Mungu kama mpangaji, mlete Mungu kama mfalme. Unajua ukimleta Mungu kama mpangaji ni kumwambia Mungu ninaomba leo uingie tufanye kazi. Lakini unajua leo siku ikiisha Mungu ameondoka. Kwa sababu hana ufalme wake hapo. Hana kiti chake. Sikiliza, ufalme ndio unaompa Mungu kiti. Hakuna kiti cha enzi mpaka uweke ufalme.
Amen.
Sio kiti utangulia, ni ufalme utangulia.
Amen.
Ufalme unaleta kiti.
Amen.
Huwezi mkalisha Mungu bila ufalme. Unaleta ufalme kwanza, alafu unamkalisha Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kuna mahali watu walienda wakaomba, wakakaribisha ufalme wa Mungu. Ulikuwa ni mkutano kama huu. Unajua mkutano umeisha. Lilikuwa ni eneo la uwanja wa shule. Watoto wanakuja wanakanyaga huo uwanja kwa sababu ufalme ulialikwa, watoto wanalipuka mapepo. Ulikuwa ni uwanja wa shule pale Moshono. Nilikuwa kwenye huo mkutano. Mkutano umeisha. Siku ya pili ya tatu watoto wanatembea hapo wanacheza mpira, ghafla pepo zinalipuka kwa watoto kwa sababu tu ya ule uwepo wa Mungu uliowekwa pale uwanjani.
Amen.
Mkutano umeisha lakini Mungu hajaondoka.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Huwezi weka uwepo wa Mungu permanent mpaka kwanza umeleta ufalme. Ufalme ndio unaotunza uwepo wa Mungu.
Amen.
Mungu anakaa kwenye ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu na Yohana hawakufanya huduma kwanza, walileta ufalme kwanza, ili kile wanachofanya kiwe ndani ya ufalme.
Amen.
Na Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia usifanye kosa. Kabla hujajenga vya kwangu, shughulika na vya shetani.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Okay, faida kwa ajili ya muda, ngoja nizungumze faida kidogo. Faida zinazoletwa na ufalme wa Mungu. Popote ambapo ufalme wa Mungu unafanya kazi, huyo Mungu huwa anaheshimiwa. Ngoja nikwambie, iko tofauti ya wewe kuheshimiwa na Mungu wako kuheshimiwa. Kuna watu wanaheshimika mahali pa kazi, lakini Mungu wao haheshimiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesikia hiyo sentensi nimesema?
Ndio.
Fungua kitabu cha Daniel. Mungu hawezi heshimika kwenye eneo na hawezi tambulika kwenye eneo kama ufalme wake hauko kwenye hilo eneo. Anayeshikilia eneo ndiye anayeheshimika. Ili watu wamheshimu Mungu hata kama hawamwabudu Mungu, lazima ufalme wake uwepo.
Amen.
Wewe nikwambie ukweli, ufalme wa Mungu ukiwepo, hata kama watu hawana Mungu, watasapoti vitu vya Mungu.
Amen.
Unasikia kitu nasema?
Amen.
Kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 25 mpaka ule wa 28.
Kitabu cha Danieli 6 mstari 25 mpaka 28. Neno la Mungu linasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
Ndio. Ndio.
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli.
Naweka amri. Sio mbele za Daniel, mbele za Mungu wa Daniel.
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyu akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Asante sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba niongee kidogo juu ya tofauti ya wewe kupata heshima Mahali na Mungu wako kupata heshima. Kina Danieli walikuwa na heshima sana kwenye ile serikali ya Nebukadnezar. Walikuwa na heshima. Alikuwa watatu kutoka kwa mfalme. Alikuwa na heshima kubwa sana.
Amen.
Ambaye hakuheshimiwa ni Mungu wake.
Ndio. Nikuelewa baba.
Unaweza ukaheshimiwa kwa sababu ya cheo. Ukimtaja Mungu wako tu watu wanakasirika. Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Daniel ni mtu mwenye nafasi kubwa sana kwenye serikali ya Nebukadnezar. Ana nafasi kubwa sana ya heshima. Lakini Mungu wake hakujulikana. Mungu wake alikuwa hana nafasi. Ilifika mahali Mungu akadhihirisha ufalme.
Amen.
Ufalme ulipodhihirika ukatenda kitu cha tofauti mbele ya Nebukadnezar, mbele ya Dario.
Amen.
Baada tu ya kile kitu kutendeka, angalia, hawazungumzia habari za Danieli. Sasa wanazungumzia habari za Mungu wa Danieli. Hebu mwambie jirani yako, Mungu wako anazungumziwaje pale eneo lako la kazi?
Amen. Mungu wako anazungumziwaje?
Mwambie Mungu wako anazungumziwaje? Hayo iko tofauti ya story yako na story ya Mungu wako.
Ndio baba.
Hapa story haikuwa Danieli. Story ilikuwa Mungu wa Danieli.
Amen.
Mfalme mwenyewe anaandika barua, anasema Mungu wa Danieli.
Amen.
Kwa nini? Kuna kitu kimeonekana.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa.
Amen.
Ufalme wa Mungu unapojifunua mahali, watu wanampa Mungu heshima.
Ndio baba. Amen.
Mfalme Dario alitoa heshima sio kwa Danieli, alitoa heshima kwa Mungu wa Danieli.
Ndio baba. Amen.
Ukiona Mungu anabezwa eneo lako la kazi, Mungu ufalme wake haupo. Ukiona Mungu haheshimiki mahali ulipo, shida sio kwamba hujaokoka, sio kwamba huna Mungu, sio kwamba husemi habari za Mungu, ufalme wako haupo. Ufalme ukiwepo, sio wewe unapata heshima tu, na Mungu wako anapata heshima.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ninaongea na mtu mmoja.
Amen.
Mfalme anatangaza katika majimbo yake kwamba kati ya Mungu wa kuheshimiwa ni Mungu wa Danieli.
Amen.
Sio kwamba Daniel ameingia serikalini wakati huo. Alikuwepo miaka yote, lakini Mungu wake alikuwa hatambuliki. Huwezi mtambulisha Mungu mpaka kwanza umetambulisha ufalme wake.
Amen.
Kinachotambulisha Mungu ni ufalme. Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Moja ya faida ya ufalme ni Mungu kuheshimika. Siku zote ngoja nikwambie, anayetawala ndiye anayeheshimika. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Wewe nikwambie, anayeheshimika na anayesikilizwa kwenye nchi sasa ni rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu.
Ndio.
Yeye ndiye tunayemsikiliza na yeye ndiye tunayemheshimu. Kwa nini?
Ndio.
Ndiye yuko kwenye nafasi.
Ndio, ndio.
Aliye kwenye nafasi ndio upewa heshima. Mungu hawezi pewa heshima mpaka kwanza ufalme wake uwepo, na yeye akae kwenye kiti kama mfalme.
Amen. Amen.
Akikalia anapewa heshima inayompasa.
Amen.
Wewe nikwambie, watu wanaweza wasimwabudu lakini watamheshimu.
Amen.
Sikiliza nikwambie, inawezekana sio watu wa Tanzania wote wanamfurahia Samia, lakini lazima wamheshimu kama rais.
Ndio, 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 ndio.
Watamheshimu. Na akiwaita wataenda.
Ndio.
Saa nyingine hawaendi kwa sababu wanamfurahia, wanaenda kwa sababu nafasi imenena.
Amen.
Yeye ndiye ambaye ameshika nchi kwa wakati huu.
Sawa.
Ndiye mwenye sauti katika nchi kwa wakati huu.
Ndio.
Tunataka Mungu awe na sauti kwenye eneo, ili watu wakimsikia hata kama wamtaki, lakini wamheshimu Mungu akizungumzwa.
Amen. Amen. Amen.
Sio unamnena mahali Mungu anakejeliwa. Hata wasipomkubali basi wamheshimu basi.
Amen.
Hata kama hawataki kukaa upande wake, lakini waonyeshe adabu mbele ya Mungu akinenwa.
Amen.
Lakini watu hawawezi kuonyesha hivyo mpaka ufalme umekuja.
Amen.
Dario yule yule ambaye alikuwa anasema hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa, hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa isipokuwa mimi ndio nitaabudiwa kwa siku 30. Oh, huyo huyo amefika mahali amesema Mungu wa Daniel ndiye aabudiwe kwenye majimbo yangu yote.
Amen.
Nini kimetokea?
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ukiona Mungu wako anabezwa kwenye familia, ufalme wa Mungu haujaonekana kwenye familia. Wanakujua wewe lakini hawajamjua Mungu wako.
Ndio, ndio. Kabisa.
Wanaweza wasiwe wameokoka kwenye familia, lakini wanatambua uwepo wa Mungu wako na watakupa heshima ya Mungu wako.
Amen.
Unashangaa wakitaka kuanza kikao wanasema mtumishi wa Mungu omba. Hata kama wanakunywa pombe hapo. Wanasema jamani, mtumishi wa Mungu hapa, wacha atuombee kikao. Wakitoka hapo wanaenda kunywa kitochi. Lakini wametambua uwepo wa Mungu wako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Huwezi kumsema Mungu akapata heshima kama ufalme wake haupo. Na ukitaka kuzaa ubishi, taja Mungu mahala ambapo ufalme wake haupo, utazaa ubishi mkubwa sana. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie Mungu anapata heshima. Mungu alijifunua kwenye hii serikali kwa namna kuu mbili. Alijifunua wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto, na akajifunua wakati wa Daniel kwenye tundu la simba. Alijifunua kipindi cha Nebukadnezar na akajifunua kipindi cha Dario. Na wote walifika mahali wakasema huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa.
Amen.
Na wakatangaza kwenye majimbo yao. Nebukadnezar alitangaza na Dario akatangaza.
Amen.
Ni wafalme wawili tofauti, lakini wote wana appreciate kwamba kuna Mungu tusiyemjua, lakini kuna Mungu ambaye ameweka mbingu na nchi. Haijalishi hawamwabudu. Ngoja nikwambie, yule mfalme sio kwamba alienda akaangusha zile sanamu zake, lakini alitambua uwepo wa Mungu wa Danieli.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hata kama mtu atakuwa wa dini nyingine, lakini akiwa karibu na wewe aonyeshe heshima kwa Mungu wako.
Ndio. Amen. Amen.
Msalimie mwenzako, mwambie Mungu lazima aheshimiwe mahali ulipo.
Amen. Mungu lazima aheshimiwe hapa KIA.
Lazima aheshimiwe. Lazima aheshimiwe. Iwe ni kazini ataheshimiwa, iwe ni nyumbani lazima aheshimiwe, iwe ni kwenye eneo lazima aheshimiwe.
Amen. Amen.
Na ili aheshimiwe, ufalme wake.
Amen. Amen.
Ufalme wake. Kinacholeta heshima ya Mungu ni ufalme.
Amen.
Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Lakini kitu cha pili kinafanya kile ufanyacho upate kustawi. Soma ule mstari wa 28 rafiki yangu. Danieli 9:6-28.
Danieli 6 mstari wa 28.
Angalia kitu kilichotokea kwa Danieli.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario.
Sema Danieli akafanikiwa.
Danieli akafanikiwa.
Hebu sema kwa sauti, Danieli akafanikiwa. Ngoja nikwambie, Mungu wako akiwepo, Mungu anakupromote mbele ya wale watu ambao unafanya nao kazi. Ngoja nikwambie, ukitaka kuelewa kwamba ufalme wa Mungu uko na wewe kazini, angalia maendeleo yako kazini. Danieli alipewa nafasi ya heshima sio kwa sababu yake tu, kwa sababu ya Mungu wake. Baada ya kumtambua Mungu wake, alipewa na heshima na nafasi ya kikazi ambayo ilikuwa kubwa zaidi. Ukiendelea kusoma utakuta Danieli baada tu ya hapo alipanda cheo. Akahama kwenye nafasi ya kuwa watatu, akawa wa pili kutoka kwa mfalme. Wewe nikwambie, ukiona uko kazini na upandi cheo, tafuta ufalme wa Mungu hapo. Naongea na wale walioajiriwa. Msalimie jirani yako, mwambie dalili kwamba Mungu yupo. Mwambie na wewe utaanza kustawi ndani ya ufalme. Mungu akiwepo, sio tu kwamba ufalme wake unampa heshima, na wewe pia unastawi ndani ya ufalme. Vitu vinastawi vizuri zaidi kwenye ufalme.
Ninaomba tuende haraka kidogo. Tuende haraka kidogo. Ufalme wa Mungu ukija, ndani yake umebeba nguvu ya kuweza kufanikisha chochote kinachofanyika.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Dalili kwamba ufalme upo ni ustawi wa vitu.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu.
Maana ufalme wa Mungu. Asante sana. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali unakuwa katika nguvu. Nataka nizungumze juu ya ufalme wa Mungu ukija mahali, hauji bila nguvu zake.
Amen.
Mungu akikaa mahali, anakaa na nguvu zake.
Amen.
Kwa sababu chochote ambacho kitahitaji kutendeka kitadai nguvu.
Amen.
Biblia inasema Mungu anafanya kazi kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya nguvu. Maana yake Mungu akiwepo, ili aweze kufanya kazi zake, lazima na nguvu zake ziwepo. Ufalme ukiwepo, lazima na nguvu za ufalme ziwepo.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa ngoja nikwambie kazi ya nguvu za ufalme, maana hicho ndicho kitu ninachotaka uone. Nguvu za ufalme zikiwepo, kuna mambo yanayotambulisha kwamba nguvu ipo. Nguvu iko rohoni, lakini inasababisha vitu vya kuonekana mwilini. Kitu cha kwanza, uchumi ubadilika. Uchumi wa mahali ufalme wa Mungu upo, ubadilika. Ninaongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie ufalme wa Mungu unapokuwa mahali, moja ya kitu kinachobadilika ni uchumi wa watu. Ngoja nikwambie, uchumi unabadilika hata wa watu wasiomwabudu huyo Mungu. Ili mradi ufalme umeingia hapo. Ukiona eneo limechoka, ni dalili kwamba ufalme wa Mungu haupo. Sikiliza nikwambie, angalia maeneo yote ambayo yana nguvu za giza kwa wingi. Angalia maeneo kama yanasogeaga. Kiuchumi hayasogei. Kuna mikoa ambayo ukiitembelea utafikiri sio Tanzania, lakini rais ni huyo huyo mmoja. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Ukienda Dar es Salaam, Dar es Salaam imepakana na mkoa unaitwaje? Hivi Pwani na Dar es Salaam wanafanana? Sio kwamba iko ndani sana useme ni kule, ni kama iko ndani sana ndio maana haistawi. Iko hapo pembeni. Huyu anastawi, huyu haendi. Hebu msalimie jirani yako, mwambie dalili kwamba Mungu ameingia mahali, maendeleo. Kazi mojawapo ya nguvu za Mungu ni kuleta maendeleo. Moja ya kitu ambacho huwezi kukitenga na Mungu ni maendeleo. Mungu ndiye maendeleo. Akiweko mahali maendeleo huwa yanakuwepo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie huwezi tenganisha nguvu za Mungu na maendeleo. Kitabu kile cha Zaburi ya 84 mstari wa 5 na wa 7. Dalili kwamba ufalme wa Mungu uko mahali, utaona mabadiliko.
Zaburi ya 84 mstari wa 5 na wa 7. Biblia inasema, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendeayo Sayuni zimo moyoni mwake.
Ndio.
Wakipita kati ya bonde la vilio, ulifanya kuwa chemchemu.
Ndio.
Naam, mvua ya vuli ulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema heri ambaye nguvu zake zafanya nini? Zatoka kwako. Anasema wakipita penye bonde la vilio uligeuza kuwa chemichemi.
Amen.
Maana yake ufalme wa Mungu ukiwa mahali na nguvu zake, mabadiliko huwa yanatokea. Haiwezekani ufalme wa Mungu uwe mahali usilete matokeo. Lazima mabadiliko yawepo. Na Biblia inasema kwamba huendelea. Ninachotaka uone ni hilo neno huendelea.
Maana yake penye ufalme wa Mungu pana maendeleo. Dalili kwamba ufalme wa Mungu umeshatua mahali, utaona maendeleo ya damu na nyama. Utaona maendeleo ya damu na nyama. Kazi mojawapo ya nguvu za ufalme ni kuleta maendeleo. Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Hakuna namna Mungu atakaa mahali na mabadiliko ya kiuchumi yasiwepo. Wewe nikwambie, dalili kwamba familia imetembelewa na ufalme wa Mungu ni mabadiliko ya maendeleo ya hiyo familia kiuchumi. Wewe nikwambie, kuokoka kunaweza kusikupe maendeleo, lakini haiwezekani ufalme wa Mungu usikupe maendeleo. Na ndio maana hatutaki tu kuishi kwenye wokovu, tunatakiwa tuishi ndani ya ufalme. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nakwambia kwa nini Mungu anasema, kwa nini Biblia inasema ufalme wa Mungu sio katika maneno, ni katika nguvu. Kwa nini Mungu analeta nguvu? Ni kwa sababu nguvu ndizo Mungu anazitumia wakati wa utendaji. Mungu akitaka kubariki eneo, akitaka kubadilisha mazingira ya eneo, anaachilia zile nguvu zake kwenye ulimwengu wa roho, lakini vitu vinastawi kwenye ulimwengu wa mwili. Soma kitabu cha Isaya 32:15. Msalimie jirani yako, mwambie ufalme wa Mungu ukikaa mahali, mwambie vitu vinabadilika. Haleluya.
Kitabu cha Isaya 32 mstari wa 15.
Ndio.
Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu,
Hata roho atakapomwaga juu yetu kutoka juu.
kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana,
Ndio. Hata jangwa litakapogeuzwa kuwa shamba lizaalo sana.
nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Ngoja nikwambie, Biblia inasema mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuajilia nini? Roho Mtakatifu juu yetu. Anasema hata Roho Mungu atakapomwagwa juu yenu kutoka juu. Angalia, akimwagwa juu yetu, anaenda wapi? Hafanyi kazi kwetu, anaenda kwenye shamba. Maana yake anaenda kwenye mazingira. Ndio maana nimekwambia haiwezekani mazingira yafunikwe na ufalme wa Mungu halafu mazingira yasionyeshe mabadiliko.
Yes.
Ufalme wa Mungu ukitawala mahali, lazima mabadiliko ya kuonekana ya kiuchumi yawe dhahiri.
Amen.
Shamba pale palipokuwa jangwa, nakwambia panabadilika kuwa shamba lizaalo sana.
Amen.
Ufalme wa Mungu ukifunika kia, nakwambia kia baada ya muda unaweza ukaisahau kama ni hii unaoiona sasa.
Amen.
Lazima mabadiliko yawepo.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Kule Mungu anakoelekea ndiko maendeleo huelekea.
Amen.
Haiwezekani Mungu awe mahali na vitu vikwame. Ufalme wa Mungu ndio unaofanya vitu vyote na unatawala vitu vyote. Na ukitawala vitu vyote, vitu vyote vinaanza kumove. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi pale. Msalimie jirani yako, mwambie alika ufalme wa Mungu kwenye mazingira yako ya kazi. Zaburi ya 103 mstari wa 19. Nataka tukaombe. Natamani ufalme wa Mungu. Ni kweli tunadili sana na ufalme wa shetani. Ukishamaliza ufalme wa shetani, alika ufalme wa Mungu. Kupigana na ufalme wa giza na kumaliza kabisa bila kualika ufalme wa Mungu ni sawasawa na mtu aliyelima sana lakini hajawahi kupanda mbegu, hata kama apate matokeo. Haleluya.
Amen.
Tukishamaliza kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, lazima tujenge na kupanda. Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Lazima tujenge na kufanya nini?
Na kupanda.
Na kupanda. Hatutaki kuacha tu tumeng'oa na kubomoa na kuharibu. Lazima tujenge sasa.
Amen.
Lazima tupande sasa.
Amen.
Tunapoachilia vya ufalme, vya ufalme vinaanza kuota na kuchanua.
Amen.
Karibu rafiki yangu.
Zaburi ya 103 mstari wa 19.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Ndio. Asante sana. Msalimie mwenzako, mwambie ufalme wa Mungu ukija unatawala vitu vyote.
Amen.
Yaani tukileta ufalme wa Mungu Kia, Mungu anatawala mpaka majani.
Amen. Amen.
Utaanza kuona ukijani unaanza kuchanua.
Amen.
Atatawala mpaka maduka.
Amen.
Utaona maduka yanaanza kuuza.
Amen.
Anatawala kila eneo. Utaona vitu vinaanza kuinuka.
Amen. Amen.
Ufalme wa Mungu hauji kwenye kitu kimoja.
Ndio.
Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote.
Amen.
Tunaposema ufalme wa Mungu uje, unakuja kwa kila kitu.
Amen.
Na kila kinachoguswa na ufalme lazima kibadilike.
Amen.
Nakwambia watafaidi na wengine ambao sio wa huko ndani, lakini kwa sababu ufalme upo, una supply na huko ndani.
Ndio. Ndio.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Wewe nikwambie, tukiomba saa hii kwamba Mungu naomba mvua ije, hivi mvua itanyesha kwenye mashamba ya watu wa Mungu tu?
Amen. Hapana.
Itanyesha mpaka kwenye mashamba ya wachawi.
Ndio.
Bwana asifiwe. Tukisema Mungu naomba leta mvua, mvua itanyesha kila mahali.
Amen.
Itanyeshia kila shamba. Anakuambia ufalme wa Mungu ukija unatawala kila mahali.
Amen.
Hautawali tu kwa wana wa Mungu, unatawala kila mahali, unatawala kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Na baada ya muda utaona vitu vinaanza kubadilika. Haleluya. Ninaamini miaka ijayo tutakuta hii Kia imejengwa magorofa.
Amen.
Patakuwa ni mahali pa heshima.
Amen.
Patakuwa ni mahali pazuri kukaa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Maana ufalme wa Mungu umeshaingia madarakani.
Amen. Amen.
Tunaenda kuutawaza ufalme wa Mungu.
Amen.
Tulikuwa tunadili na ufalme wa giza, sasa tunaenda kuuambia ufalme wa Mungu uje. Mungu aweke kiti cha enzi Kia.
Amen.
Mungu atawale Kia.
Amen.
Mungu apate kuheshimika na kutambulika Kia.
Amen. Amen.
Lakini maendeleo yake yaonekane kwa watu wa Kia.
Amen.
Kama uko hapa sema amina kubwa.
Amina.
Dalili kwamba Mungu yuko mahali, utaona maendeleo. Ngoja nikwambie, maendeleo yaliyoko Marekani mpaka kesho ni kwa ajili ya heshima ya Mungu aliyowekwa kwenye ile nchi tangu mwanzo. Kama kuna taifa lilishawahi kuanza na Mungu dunia hii ni Marekani.
Yes.
Miaka ya nyuma, sijui sasa, rais wa Marekani alikuwa anawekwa wakfu na watumishi wa Mungu. Angalia pesa yao imeandikwa nini? Hivi naongea na mtu mmoja. Si una dola hapo? Soma dola imeandikwaje? Maana yake Mungu ndiye anashikilia huo uchumi. Alafu ushindane na hiyo nchi. Ndio maana dola haitakaa ishuke duniani. Zitainuka euro, zitainuka paundi na nyingine, lakini bado dola ndio kinara. Kwa nini? Imembeba Mungu. Msalimie jirani yako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu waliohamia Marekani wa kwanza walimtafuta Mungu sana. Ngoja nikwambie, uamsho wa kwanza uliofika duniani baada ya Marekani ndio ukaenda Nigeria, lakini uamsho ulishatokea Marekani na wahubiri wengi sana walioufikia ulimwengu, wengi walitoka Marekani. Na mpaka sasa Marekani inasapoti sehemu kubwa ya Ukristo duniani. Sijui kama unaelewa kitu naongea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana ile nchi pamoja na mambo mengine, lakini kwa sababu msingi ni wa Mungu. Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Msingi kule chini umembeba Mungu. Kwa hiyo msingi bado umebeba Marekani pamoja na uovu uliopo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hebu acha tukamtawaze Mungu Kia. Tukamtawaze Mungu kwenye kazi zako. Tukamtawaze Mungu kwenye eneo la ofisi yako. Nakwambia ni tarehe 1 Januari. Wacha Mungu akaanze na wewe ukurasa mwingine. Pale kazini Mungu wako akaheshimiwe. Sio tu wewe ukapewa heshima na Mungu wako aheshimiwe. Watambue na uwepo wa Mungu wako pale kazini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Niko na mtu mmoja. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Waimbaji, ninaomba tuimbe wimbo mmoja wa sifa kabisa, tukamuinua Mungu wetu. Leo ni siku ya mwisho, wacha tukamtukuze Bwana. Haleluya. Wakati usogea huko mbele, wakati tunapokwenda kumaliza.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
Sogea tu.
Shangilia,
Sogea, sogea.
sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Oh, shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Oh, shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia, sifu Bwana, sifu Bwana wa mabwana. Hebu piga makofi ya juu namna hii. Hele. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Ee Bwana. Ee Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu la vizazi hata vizazi. Ee Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu la vizazi hata vizazi. Mataifa yote msifu Bwana. Enyi watu wote, enyi watu wote muhimidini. Mataifa yote, mataifa yote msifu Bwana. Enyi watu wote muhimidini. Sifuni, sifuni kwa mfumo wa baragumu. Sifuni, sifuni kwa kinanda na kinubi. Sifuni kwa matari na kucheza. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Hey, shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia, sifu Bwana, sifu Bwana wa mabwana. Hey, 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 hey.
Cheza mbele za Bwana. Nisikie vigelegele. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Tumalizie. Shangilia, shangilia. Vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Msalime jirani yako, mwambie penye mfalme pana shangwe.
Amen. Penye mfalme pana shangwe.
Hebu rudia tena wimbo dakika moja mwanangu. Shangilia.
Cheza mbele za Bwana namna hii.
Piga kelele.
Twende. Yo yo yo. Yeah, yeah, yeah. Woo. Shangilia, shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia. Sifu Bwana, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia. Sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Oh, shangilia, shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia. Sifu Bwana wa mabwana.
Haleluya. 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 Asante sana. Bwana asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Azimia mwaka huu kwamba mahali utakapokuwa na ufalme wa Mungu uwepo. Eneo lako la kazi alika ufalme. Mazingira yako alika ufalme. Kila kitu kiwe chini ya ufalme wa Mungu wako. Sema amina. Sema amina. Tunaenda kuomba maombi ya kualika ufalme. Tunaenda kuutawaza ufalme kia. Lakini wakati Mungu akiuleta kia, Mungu aukumbuke na kule nyumbani kwako. Akumbuke na kwenye ile kampuni yako. Akumbuke na kule shambani kwako. Akumbuke na kwenye ile biashara yako. Akumbuke na kule kwenye ile shule yako. Akumbuke na kila mahali ambapo unafanya kazi, Bwana akatumwe ufalme wake uende pale. Alafu uone mwaka huu utakwenje. Huwezi fanya vitu ndani ya ufalme vikakwama. Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote, unaendesha vitu vyote. Haleluya. Saa nyingine anayeshindana na wewe, ngoja nikwambie, kama kuna kitu kigumu sana kushindana nacho ni serikali. Na ukitaka kujua, jaribu. Haleluya. Unapoleta serikali ya mbinguni, shetani hashindani na wewe, anashindana na serikali. Na kama kuna kitu kigumu sana shetani kushinda ni serikali ya Mungu. Hawezi shinda serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu ina nguvu kuliko serikali yake. Aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko yeye. Sema amina, sema amina. Msalimie mwenzako mwambie tunaenda kuialika serikali ya mbinguni.
Ili shetani akileta vya kuleta hapambani na mtu, anapambana na serikali ya mbinguni. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inua mikono yako. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunakuabudu. Usiye, oh, usiye, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Nani kama wewe usiye? Oh Baba, usiye, wewe ni Mungu, wewe ni, oh, wewe ni Mungu. Pokea sifa. Oh Yahweh, usiye, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Bwana wa mabwana, usiye, oh Baba, usiye, oh wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Nani kama wewe usiye, oh usiye, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Mwokozi wetu usiye, Yahweh usiye, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Tunaenda kuomba maombi ya ufalme. Kabla sijaenda kuomba maombi mengine kwa ajili yako binafsi, wacha tukaombe maombi ya ufalme kwanza. Ni kwa sababu muda wetu umeisha. Lakini ukiupata ufalme mambo mengine yanakuja kirahisi. Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Mengine unafanya nini? Mengine yanakuja kirahisi wakati ufalme wa Mungu uko mahali. Kupata unachokihitaji wakati ufalme upo ni rahisi sana. Lakini unaweza ukapata ugumu wa kufikia vitu wakati ufalme wa Mungu hauko madarakani. Tunaenda kwenda kuutawaza ufalme wa Mungu kia. Na sio kia tu, na kwenye kazi zako zote, na kwenye nyumba yako, na kwenye familia yako. Wacha ufalme wa Mungu tarehe 1 leo Januari ukaanze na wewe maisha haya ambayo yamebaki wewe kukaa hapa duniani. Mungu akatukuzwe kupitia maisha yako, lakini Mungu wako akaheshimiwe mahali pako pa kazi. Mungu wako akatambulike mahali pako pa kazi. Haleluya. Mungu akaheshimika hata kama hawatamwabudu lakini wamheshimu. Haleluya. Amen. Haleluya. Njoo naye baba, njoo naye. Mtumishi wa Mungu amesikia moyoni kuleta sadaka ya kuusimika ufalme wa Mungu hapa Kia. Wacha hiyo sadaka tukaiombee wakati tunapokwenda kuusimika ufalme wa Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu kikawe Kia. Haleluya. Na watakaotaka kuinuka Kushindana, hawatashindana na wanadamu, watashindana na ufalme. Na tuna ufalme usiotikiswa, tuna ufalme usiotetemeshwa, tuna ufalme ambao huwezi kupingwa na mtu yoyote. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, tunakuinulia Kia, tunakuinulia Kia. Leo ni siku ya kuusimika ufalme wako, ya kuuweka ufalme wako katika mji wa Kia, katika eneo lote la Kia, kwenye anga la Kia na kwenye ardhi ya Kia. Angalia e Bwana, mtumishi wako amesimama na sadaka ya wakfu kwa ajili ya ufalme wako hapa Kia. Angalia Bwana, hiki kitendo wanachokifanya na kikasimame kuleta ufalme wako na kuleta maskani yako katikati ya watu wa Kia, katika jina la Yesu. E Bwana, umetufundisha kwamba toba inaleta ufalme wako. Ninaomba toba kwa chochote kilichotendeka, shetani akapata uhalali. Tunaomba toba ili kunyang'anya title ya shetani hapa Kia na kuleta title ya Mungu hapa Kia. Kwa jina la Yesu naomba toba, nikiachilia damu ya Yesu kwenye anga la Kia na kwenye ardhi ya Kia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunainunua Kia. Kwa damu ya Yesu tunainunua Kia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wako uje na heshima yako ionekane. Ufalme wako uje na kichwa chako kionekane juu ya watu wa Kia, kwa jina la Yesu. Hebu ingia kwenye maombi dakika chache. Ingia maombi kwa dakika chache. Ora basete. Rika babozata. Rashika maanda la rabise. Reka babenda la shota. Rakoseka babinda. Shede kababola seta. Rendi kaboso kotela bashinta. E Mungu, tunauinua ufalme wako Kia. Tunausimika ufalme wako Kia. E Mungu wetu, wewe ndiye mfalme wa wafalme. Kristo Yesu Bwana wetu, wewe ndiye mkuu na ndiye utakayetawala, wewe ndiye utakayemiliki, wewe ndiye utakayeheshimika, wewe ndiye utakayetukuzwa, wewe ndiye utakayetafutwa. Hey, ufalme wako uje, ufalme wa Kia umekuwa wa Mungu na wa Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey Mungu, ninaomba toba juu ya kile kilichompa shetani uhalali wa kukamata ardhi ya Kia. Kwa damu ya Yesu tunalipa damu ya Yesu, tunanunua kwa damu ya Yesu. Kia yote kwa jina la Yesu. Ewe adui, huna mamlaka tena na Kia. Tumeinunua kwa ajili ya Bwana, tumeikomboa kwa ajili ya Bwana, tumeinunua kwa ajili ya Bwana, tumeinunua kwa thamani ya damu ya Yesu, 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 kwa thamani ya damu ya Yesu. Ewe ardhi, ikubali damu ya Yesu na sadaka ambayo imesimama mbele za Mungu ikinena, na damu ya Yesu ikinena. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye anga na kwenye ardhi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu na ikufukuze shetani kwenye ardhi ya Kia, ikufukuze kwenye anga la Kia. Oh, wachawi, hamtapambana na Mungu, hamtapambana na wanadamu, mtapambana na serikali ya mbinguni. Wachawi hamtapambana na watu, mtapambana na mkono wa Mungu. Oh, nguvu za giza, oh, mamlaka ya kuzimu, hamtapambana na watu, mtapambana na serikali ya mbinguni, mtapambana na ufalme wa mbinguni. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Makabarahasata rekebereheseta rokoborohosata. Ninautawaza ufalme wa Mungu Kia, ufalme wako uje, ufalme wako uje, oh, ufalme wako uje. Ee Mungu, ninaomba weka kiti chako cha enzi hapa Kia, kama ulivyoweka kiti cha enzi kule Elam. Naomba uweke kiti chako cha enzi hapa Kia. Weka kiti chako cha enzi ili ukae Kia sasa, ili wewe ndio uishikilie Kia, ili Kia ikawe na maendeleo, ili watu wa Kia wakainuliwe, ili watu wa Kia wakabadilishwe, ili maendeleo ya Kia yakawe dhahiri. Endelea kuomba. Shema mama ya chatata. Redetete papa.
Ninakaribisha ufalme wako Kia. Ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Na mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yadhihirike. Nguvu za ufalme na zije. Nguvu za ufalme na zionekane. Oh, nguvu hizo na zipigane na nguvu zingine zote. Zishinde nguvu zingine zote, ili hizo nguvu ndio zitawale. Oh, unatawala katika nguvu zako Bwana. Tawala na nguvu zako. Tawala na mamlaka yako. Madaraka yako makamilifu yakaonekane yakitenda kazi katika eneo lote la Kia, angani na nchi kavu, kwa jina la Yesu. Kazi yako ikastawi Kia, kazi yako ikachanue Kia. Oh, Kia ikajengeke, Kia ikawe na maendeleo makubwa. Bariki fahamu za watu wa Kia, weka ubunifu mkubwa ndani yao. Oh, ninaomba neema juu ya watu wa Kia. Bwana, ufalme wako unatawala vitu vyote. Oh, unapokuja unatawala kila kitu. Unatawala kila kitu. Endelea kualika ufalme wa Mungu. Alika mapenzi ya Mungu. Alika nguvu za ufalme ili baraka za ufalme zionekane. Alika nguvu za ufalme ili vitu vya ufalme vikastawi. Alika nguvu za ufalme ili jeshi la Bwana likainuke kubwa hapa Kia. Oh, kazi ya Mungu ikainuke Kia kwa nguvu kuu, kwa mamlaka iliyo kuu. Sheka baba bayanda zedebe de la seta roko bobo de la baseta, katika jina la Yesu. Heshima yako na ionekane Kia kuanzia sasa. Hofu yako na ionekane kwa watu wa Kia. Watu wakuche wewe, wakutafute wewe, wakuheshimu wewe, wakunyenyekee wewe. Wasikiapo jina lako na watetemeke mbele zako Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Kile kilichokuwa kinataabisha Kia kimevunjika, maana wafalme wawili hawawezi kukaa eneo moja. Ufalme wa kuzimu umeondoka, ufalme wa Mungu ndio unaotawala. Ufalme wa shetani umeng'olewa madarakani, ufalme wa Mungu ndio unaotawala. Kiti cha shetani kimeanguka, kiti cha Mungu ndio kimeinuliwa. Bendera ya shetani imeshushwa, bendera ya Kristo inapepea kwa jina la Yesu. Na katika jina la Yesu, sema ufalme wa Kia umekuwa ufalme wa Mungu wetu na wa Kristo Yesu. Sema amen. Kubaliana na mimi, sema amen. Tunaenda kuingia hatua nyingine. Tumetawaza ufalme wa Mungu Kia. Na atakayeshindana ashindani na mwanadamu, anashindana na serikali ya mbinguni, na serikali ya mbinguni itashindana naye, na haijawahi shindwa. Hakuna anayeweza kuingia ligi na Mungu akamshinda. Mungu wetu hashindwi. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaomba tukaombe ufalme wa Mungu kwenye mazingira yanayokuhusu wewe. Iwe ni mtu wa Kia, iwe uko nje ya Kia. Lakini Januari tarehe 1, tarehe ya lango, ikaingiza ufalme wa Mungu kwenye maeneo yote ya maisha yako. Maeneo yote ya maisha yako, kuanzia familia mpaka kazini kwako. Mungu akatawale. Haleluya. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba ukaonekane kwangu na ukaonekane kwenye maisha yangu. Bwana, ninakushukuru maana ufalme wako ni ufalme wenye nguvu. Ukiwa pamoja nami hakuna aliyoko juu yangu. Mungu mkuu, ufalme wako uje kwangu. Ufalme wako uje kwangu. Uje kwenye familia yangu. Uje kwenye kazi zangu. Uje kwenye afya yangu. Uje kwenye maeneo yangu yote. Kila eneo linalonihusu, iwe ni kwenye ajira yangu, kama ulivyoonekana kwa kina Danieli na watu wakakutambua wewe, Na watu wakutambue pale kazini. Watu wakutambue pale kazini. Heshima yako ionekane pale kazini. Bwana, watu wakuche wewe, wakuhofu wewe kupitia mimi kwa jina la Yesu. Kama vile kupitia Danieli taifa zima lilikujua, kupitia mimi pale kazini watu wakujue, kwenye biashara yangu watu wakujue, kwenye eneo langu watu wakujue, nyumbani kwangu na majirani wakujue. Bwana, njoo na ufalme wako. Hebu omba ufalme wa Mungu kwa ajili yako. Omba ufalme wa Mungu kwenye eneo lako la kazi. Kama ni mtumishi wa Mungu, alika ufalme wa Mungu kwenye eneo lako la kazi ya Mungu. Kama ni mfanyabiashara, alika ufalme wa Mungu kwenye eneo lako la biashara. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Hata kama ni mkoa mwingine, bado Mungu anaweza akafika kule na akaenda kufanya. Oh, wewe mwalike Bwana, mwalike Bwana, mwalike Bwana, mwalike Bwana. Mwambie Mungu, ninaanza mwaka, ninaanza tarehe 1 na ufalme wako ukiwa juu yangu, na ukiwa juu ya mazingira yangu, na ukiwa juu ya nyumba yangu, juu ya kazi zangu zote, ninatawaza ufalme wako. Hebu omba kwa sauti, omba kutoka ndani, omba ukimaanisha kitu unachofanya. Utaenda kuona maendeleo ya kazi yako, utaenda kwenda kuona maendeleo ya biashara, maendeleo ya kampuni yako, maendeleo ya shule yako, maendeleo ya ufugaji, maendeleo ya kilimo, maendeleo ya kila eneo la maisha yako. Alika ufalme wa Mungu. Hata kama kuna vita pale kazini, watapambana na Mungu wako, hawatapambana na wewe. Watapambana na mkono wa Mungu wako, na mkono wa Mungu wako utalemea maadui zako, na watajua umeitwa kwa jina la Bwana. Yes, endelea kuomba. Shaka baba rahada redebeseta. Baba, ufalme wako kwangu, ufalme wako kwenye familia yangu, ufalme wako kwa ndugu zangu, ufalme wako kwa kazi ulionituma duniani. Huduma ya Nayose ikawe ni huduma ya kudhihirisha ufalme popote ilipo mikoani. Bwana, ninaomba ufalme wako uje, ufalme wako uonekane. Na mahali popote ilipo watu wakajue kwamba imebeba ufalme wako. Watu wote ulionipa kuwaongoza, ufalme wako uje juu yao, ufalme wako uje kwenye ndoa zao, ufalme wako uje kwenye kazi zao. Walioko hapa na ambao wako mahali hapa, ninasimama kwa niaba yao, ninawataja mbele zako. Mungu, unaponiangalia, angalia na watu ulionipa. Mungu, walioko Arusha na mikoa mingine, walioko Kilimanjaro na mikoa mingine. Mungu uliye hai, ninawainua, ninaomba ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Na ninaomba wakatofautishwe, wakawe watofauti. Wachungaji wakawe watofauti. Kila mmoja ufalme wako uje, familia zao zikawe za tofauti, ufalme wako uje, afya zao zikawe za tofauti, uchumi wao ukawe wa tofauti, ufalme wako uje. Shelele basata, shelele mama maseta, ufalme wako uje, nguvu za ufalme zionekane, udhihirisho wa ufalme uonekane, kazi za ufalme zionekane, baraka za ufalme zitokee. Ere mama maseta redededeba rande makakatela shetika mamando zikokomelita edele maanda. Ufalme wako uje, ufalme wako uende kwenye kazi za watoto wako, uende kwenye ndoa zao, uende kwenye familia zao. Palipokuwa pagumu sana, ufalme wako na uzurie pale. Hakuna jambo gumu kwako. Wewe mfalme wa wafalme, jidhihirishe. Zedi la bayata, zedi likakanda la boshe, ndikamayando sekabayanda.
Ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Magonjwa yasitajwe kwetu. Ufalme wako uje. Ufalme wako haunaga magonjwa. Ufalme wako uje. Ufalme wako haunaga umaskini. Ufalme wako uje. Ufalme wako ni amani, ni haki, amani na furaha. Ninaomba furaha juu ya watu wako. Ninaomba amani. Ninaomba neema ya amani na furaha. Maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya utele. Baba, Yeramaseta. Baba, ufalme wako uje. Shibalarabase. Mendalarabosa. Kila eneo letu liguswe na ufalme wako, liatamiwe na ufalme wako, litawaliwe na ufalme wako. Sheka mama mase. Sheba mama yata. Ile vita yako mfalme wa wafalme anaenda kuivaa. Wale maadui zako hawatashindana na wewe tena, wanashindana na ufalme. Wale waliokuinukia hawatashindana na wewe, wanashindana na ufalme, na ufalme wa Mungu utajitambulisha kwao. Makakaparahata reda kabadedenda sita rimandiko komeleta rede kaba. Mabadiliko makubwa yakatokee kwako. Pokea hiyo neema, pokea neema kuu ya mabadiliko, maana ufalme wa Mungu unaenda kujitosheleza, unaenda kukutosheleza. Ufalme wa Mungu kwenye ndoa yako ili iwe na amani na furaha, maana ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Pale ambapo amani haikuwepo, natangaza amani. Pale furaha haikuwepo, natangaza furaha. Pale ambapo haki haikuwepo, natangaza haki, natangaza nguvu pale palipokuwa dhaifu. Woo! Jesus. Bwana na akufunike na nguvu za ufalme sasa. Bwana na akufunike na upako wa nguvu za ufalme. Inua mikono yako. Wacha nguvu za ufalme zikawe juu yako. Wacha nguvu za utambulisho za kwenda kukutambulisha pale kazini, kwenye biashara. Yeye, ufalme wa Mungu si katika maneno, ni katika nguvu. La debesheta rakama andalarabishe ndebelebeda zakayanda makabedela masheto rodokobezeta. Baba, ninaomba nguvu za ufalme juu ya watu hawa. Ninaomba nguvu za kuwatambulisha. Naomba kutambulishwa kwao kazini, kama ulivyomtambulisha Danieli, kama ulivyomtambulisha Shadrach, Meshach na Abednego. Naomba nguvu ya utambulisho. Namuomba Bwana akakutambulishe mahali pako pa kazi, Bwana akakutambulishe kwenye familia, Bwana akakutambulishe kwenye jamaa yako, Bwana akakutambulishe. Walikuwa hawakujui. Ni wakati wa wewe kutambulika. Watajua kwamba yuko nani katikati yao. Ni wakati wa Bwana kukudhihirisha. Ni wakati wa Bwana kukuinua na kukuweka wazi, kama alivyomuinua Danieli kwenye serikali ya Dario, na akasema Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kuabudiwa. Na baada ya pale Danieli akatukuzwa sana. Bwana na akakuweka mahali pa utukufu, akakudhihirishe, Akakutambulisha pale kazini. Jesus. Jesus. Sema Roho Mtakatifu. Tunaenda kumaliza. Inua mikono yako, sema Roho Mtakatifu, ndiwe mbeba nguvu zote, na wewe ndio unayebeba nguvu za ufalme. Nifunike kwa uvuli wako na kwa uvuli wa nguvu zako za kwenda kunitambulisha popote nitakapokuwa, kwamba nitatembea na ufalme, kwamba natembea na ufalme, na ufalme wako ni katika nguvu, ile nguvu ya utambulisho, na ikawe juu yangu, ili popote nikanyagapo nguvu ya ufalme initambulishe, nguvu ya ufalme inidhihirishe, nguvu ya ufalme na itende pamoja nami. Shelere masoto. Inua mikono alafu tulia kidogo. Tulia tu kidogo dakika chache. Kwenye kitabu cha Isaya anasema na nguvu zao zitakuwa katika kutulia. Saa nyingine katika utulivu, Roho wa Mungu anaachilia kile alichokusudia kuachilia kwenye nafsi yako. Katika utulivu huo, wacha Roho wa utukufu akaachilie kile ambacho utaondoka nacho katika uwanja huu. Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, Bwana akuwekee kitu kwenye maisha yako kitakachokwenda na wewe kwa mwaka mzima huu. Makabarositi meshakabalosati, Mungu akakuwekee kile kitakachosababisha popote utakapokanyaga waone ni mtu wa tofauti amekanyaga. Popote utakapokuwa waone mbona huyu mtu ni tofauti. Shelala masoto shekamahanda la rabisa reda kababode zedika maando. Wacha hiyo neema ikaje juu yako kama uvuli, wacha ikakufunike kama uvuli. Jesus. Ndela rabositi makabaloboshiti shikababosate redika maanda la rabosa shenda labosha. Ndio, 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 ndio. Shekababosa. Wacha hiyo nguvu ije juu yako ikufunike kama uvuli. Makababosha ndakababose ndikababosa shemolarabayanda dedakaba delabasita. Bwana akufunike na nguvu ya uvuli ambayo itaenda kuzaa vitu vya kimungu kupitia wewe, na itadhihirisha vitu vya kimungu kupitia maisha yako. Na popote utakapokanyaga, ufalme wa Mungu uonekane, ufalme wa Mungu utambulike. Yeesh. Chelala basata. Ndio nguvu ya ufalme ikajitambulishe kupitia wewe. Nguvu ya ufalme ikajitambulishe kupitia maisha yako. Baba, wekeza nguvu zako ndani ya watoto wako. Wekeza nguvu zako ndani ya watoto wako. Ongeza, ongeza nguvu za ufalme. Ongeza nguvu za ufalme ndani yao. Ongeza Bwana. Ongeza Bwana. Ongeza Bwana. Ongeza nguvu za ufalme ndani yao. Ongeza Bwana. Ndio nguvu ziongezeke ndani yako. Nguvu ziongezeke ndani yako. Nguvu ziongezeke ndani yako. Ili popote utakapokuwa, Bwana akudhihirishe kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Sema asante Yesu.
Kwa udhihirisho wako katika maisha. Na popote nitakapokanyaga, nguvu ya ufalme itanitambulisha. Nguvu ya ufalme itanitambulisha. Na kila mmoja atakayeniona atajua nimeitwa kwa jina lako. Tunaenda kumaliza, lakini inawezekana uko katika uwanja hujaokoka. Kama hujawahi kuokoka, inua mkono wako mahali ulipo niombe na wewe. Hujawahi kuokoka kabisa. Na unasema mhubiri, nahitaji kuokoka. Kama uko hapa, inua mkono wako. Inua mkono wako. Hiki ambacho ninaongea hapa kinaweza kisikufae sana, kwa sababu wewe sio sehemu ya hichi kitu mpaka umekuwa mwana wa Mungu ndipo hiki kitu kinakuwa sehemu yako. Kama uko hapa hujaokoka, inua mkono wako niombe na wewe. Nauona mkono wa babu pale. Kama kuna mtu mwingine, nauona mkono wa rafiki yangu hapa. Sogea hapa mbele baba, sogea hapa mbele. Kama kuna mtu mwingine hajaokoka, njoo. Usimuonee Yesu aibu. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea. Yesu anakupenda, ndio maana amekuleta katika uwanja huu. Ukienda mahali penye Mungu kama hujaokoka, lengo la kwanza la Mungu ni kukuokoa. Mengine yanakuwa namba mbili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu Lameck awaongoze sala ya toba. Karibu.
Fuatisha maneno, inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu.